Shirikisho la riadha nchini AK limehimizwa kuanza kukumbatia sayansi na teknolojia ili kurejesha hadhi ya riadha nchini. Wadau katika sekta ya riadha kaunti ya Kajiado wanasema japo Kenya inatambulika kwenye riadha, sasa ulimwengu umebadilika na kuna haja ya Kenya kukumbatia teknolojia kutoa mafunzo kwa wanariadha. Robert Masai anaarifu zaidi.
Shughuli katika eneo la maili 9 iliyoko Namanga, kaunti ya Kajiado zilisitishwa kupisha makaribisho ya mwanariadha Koitatoi Kidali aliyewakilisha Kenya baada ya kushiriki kwenye mbio za mita 800 wakati wa mashindano ya Olimpiki yaliyokamilika jijini Paris nchini Ufaransa. Alikuwa miongoni mwa wanariadha watatu kutoka Kajiado waliowakilisha taifa kwenye mbio hizo za Olimpiki, na japo hakuandikisha matokeo bora kwenye mbio hizo alizoshiriki kwa mara ya kwanza, aliporejea nyumbani alikaribishwa kwa mbwembwe si haba.
Mimi ameteseka kwa sababu ya Koita, amepitia shida mingi. Ameomba Mungu msaidie hiyo kijana yangu.
Ni kijana wa heshima, anaheshimu mkubwa hadi mdogo, na hii heshima yake ndio imempeleka mbali.
Inatarajia uone kijana kama umeshika goal, naomba Mungu usaidie yeye.
Kitu ya kwanza katika saidi yetu ya Matapato, mimi ndio wa kwanza kuwakilisha Kenya, so ni big achievement na tena ni motisha kwa watoto wengine. So naweza sema kuna Koitatoi mengi tena wako huko msituni wanaweza kimbia.
Hata hivyo, wadau waliokuwepo wakiongozwa na mwenyekiti wa AK tawi la Kajiado Joseph Kasaine anasema hawakuridhishwa na matokeo ya mwaka huu ya kikosi cha Kenya, ambapo ubora ulionekana kushuka viwango ukilinganisha na miaka ya hapo awali.
Timu ya Kenya iko chini sana. Tukianzia Olympic ya ile ilipita na hii ya sasa, in fact we have to pull our socks because tuko chini zaidi.
Kilelezo inaanzia mashinani. Kwa hivyo vijana wakikuwa na mahali training ground nzuri, wakuwa na morale mzuri kutoka community yao, nafikiri wana perform vizuri. Kwa hivyo mimi naona performance na kuanzia nyumbani ndio kitu ya maana.
Hapa nyumbani tuko na uwezo, tuko na vijana ambao wako na vipawa na tunahitaji kuwashikilia waweze kuinuka katika vipawa vyao.
Wanasema sasa ni sharti ukufunzi wa riadha nchini ujikite kwenye sayansi badala ya kutegemea talanta pekee ili kuhakikisha Kenya inarejelea ufanisi wake wa tangu kitambo.
Sisi wa Kenya tuko na talanta na tuko na nguvu, so tunatumia nguvu kuliko kutumia science. But now if you click the science in talent, ndivyo you can't beat it.
Ndio maana unaona many kama wazungu they are using a lot of science. Ndio sasa unaona wameanza kutushinda kwa mbio za hata hizi long distance. Kwa mara ya kwanza Kenya imeshindwa kwa 1500, umepata kama steeplechase imeshindwa. These guys are doing a lot in science.
Kama kutakuwa na medal moja ni ya Koita.
Teneetae medal nabo.
Japo mwanariadha huyo hakufanya vyema kwenye mbio hizo za Olimpiki, mkufunzi wake Sylvester Nakel anasema wataelekeza macho yote jijini Tokyo nchini Japan, ambako mbio za dunia zitaandaliwa mwaka ujao. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mwanariadha Koitatoi kushiriki mbio ya aiba kubwa kama Olimpiki. Wakazi sasa wa eneo hili la maili 9 wakiwa na matumaini kuwa atatia fora katika mbio za hapo mbele.